Haleluya, Roho wa Bwana twakuhitaji. Njoo kwetu, Roho mwema, mfariji wetu, tufundishe ya mbinguni.
Mungu mwenye enzi yote, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani, lakini nazijutia dhambi zangu zote. Tubu kweli na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu. Mimi niliye maskini, Ee Bwana, unipe nuru ya Roho Mtakatifu wako. Ungamo hili likiwa ni la kweli na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo lake Bwana wetu Yesu Kristo namtangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ni kimbilio na nguvu utakaoonekana Mfalme, nitakutukuza kila siku, nitakuhimidi Wanafunzi wake, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataye ninyi anikataa mimi. Na tuombe. Ee Mungu uliye uwezo wao wa kutumainio, pasipo wewe hatufai kwa kitu kwa ajili ya udhaifu wetu. Uzikubali dua zetu kwa rehema, utujalie tukupendeze kwa kuzikubali amri zako na kuzitimiza kwa msaada wako kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amini. Washarika, tafadhali tuketi. Kwaya ya Ukombozi, karibuni.
Asubuhi ya leo na siku ya leo ambayo umetuchagua ili tusikie habari zako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa baba, mama, kaka, dada uliyetupa nafasi ya kuwepo mahali hapa ili tusikie sauti ya kwako. Libarikiwe jina lako Kristo mwana wa Mungu. Asante maana kila mmoja aliyefika hapa hataondoka kama alivyokuja, bali neema yako itafunuliwa ili kuachilia msaada katika maswali yaliyoko kwetu, ili kuachilia msaada katika yale mambo ambayo kwetu tunakuhitaji, katika jina la Yesu. Baba, mahali hapa tunakukaribisha ukaponya, ukaokoe, ukafungue na kutenda mambo ya kwako katika jina la Yesu. Baba, mahali hapa kwenye ibada hii niko kinyume na kila nguvu za giza, kila mamlaka zote, ufalme wa mapepo na uchawi vikae chini, atawale Yesu Kristo mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, karibu ukatuhudumie, karibu tuonekanie, karibu na nguvu zako na uweza wako, karibu e Bwana kwenye ibada hii, lakini pia wiki nzima hii e Mungu, yale matendo makuu ambayo umeendelea kutenda kupitia huduma tunayoifanya ukatende pia katika usharika wa Shume na hata mtaa huu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, karibu mahali hapa, nguvu zako ziwe pamoja nasi, nguvu zako zitukalie, nguvu zako zitufunike katika jina la Yesu na kwa damu yako Baba, usikie kuomba kwetu, nasi tuko tayari, useme nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na kila mmoja aseme amen. Sema tena amen. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Alafu naomba ukae. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi wangu na ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusalimiane namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Vigelegele tunataka kwa Bwana namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni anze kwa kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuwa pamoja katika usharika wangu wa nyumbani, kwa wazazi wangu, kwa ndugu zangu, kwa ardhi ya nyumbani nilikozaliwa. Kwa hiyo binafsi namshukuru Mungu sana kwa neema hii. Bwana asifiwe. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wenu wa usharika wanaotumika katika usharika wetu wa Shume, mchungaji kiongozi, wainjilisti, wazee wa kanisa, kamati mbalimbali. Kweli Mungu awabariki sana baba mchungaji, Mungu awabariki sana, kwa sababu tulipowasiliana kwa habari ya huduma hii nilimshirikisha baba mchungaji kwamba ni huduma ambayo tulishawahi kushirikisha kipindi cha nyuma, lakini haikuwezekana. Sio kwa sababu ya mtu, ninaamini majira yalikuwa hayajafika. Tikise tena mwambie ni majira ya Bwana. Kama umekaa katikati, tumia vipapatio vyote, mwambie ni majira ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wetu ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa kwenye ushirika wetu. Tumekuwa tukiona vitu vikubwa na baba amekuwa akitushirikisha vitu vingi vinavyoendelea ushirika wa kwetu wa nyumbani, na tunambariki Bwana sana. Bwana asifiwe sana. Niwape salamu kutoka nyumbani kwangu kule Arusha. Mke wangu na watoto wanawasalimia sana. Amesema wasalimia hao wakwe zangu, mawifi, mashangazi na kila kitu wasalimie. Kwa mnasalimiwa sana. Na hata asubuhi tuliongea nao, wanawapenda. Watakuja, watakuja. Bwana asifiwe. Lakini pia usharikani kwetu kule Kijenge, wachungaji wangu, mchungaji Herman Kweka na mchungaji Asifiwe Mbasha na mwinjilisti Stanley Lema na mwinjilisti Naniseni Lema na mwinjilisti Asifiwe Kimambo, wanawasalimia sana sana, na kwaya zangu zote wanawasalimia sana. Na kule kamati zangu, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya uhamisho pia pale usharikani, wanawasalimia sana. Bwana asifiwe. Niko pamoja na rafiki zangu tumeambatana nao ambao natumika nao kwenye huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Hapa kwenye ibada niko na Simoni Muhurukuki. Hilo la mwisho ukiona linakukata ulimi, acha nalo, ita tu Simoni. Yuko hapa, punga mkono rafiki yangu.
Mpiga kinanda, ni mwimbaji, ni fundi mitambo, ni mwalimu wa kwaya, ni fundi mitambo, anafanya na kazi na Sauti ya Injili pia, lakini tunatumika naye. Bwana asifiwe. Lakini niko na ndugu yangu mwingine anaitwa Adrian Sedekia. Adrian Sedekia yuko hapa, yeye ni mtu wa media, amekuwa baraka sana kwetu. Ukiona kule Facebook, ukiona wapi, ukiona matukio ya huduma ya nini, mtumishi wa Mungu huyo anamtumikia Mungu kwa njia hizo. Lakini pia si tu hivyo, ni anafanya kazi na kwaya, ndio anashuti kazi za kina Christopher Mwahangila, kina Niani, ndio anafanya hizo kazi huyu ndugu hapo. Usimuone mdogo hapo, kazi zake ni kubwa sana. Kwa hata kwaya zangu za hapa mnaweza kupata namba zake, ana kazi nzuri sana za kimataifa kwa video. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyo na wengine wameenda mitaani, kuna Jacob Ngowo yuko kule mtaa mwingine, lakini pia kuna Emmanuel Hongoa na yuko mtaa mwingine, tutakuwa nao jioni kwenye semina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Una amani ya kutosha sasa. Jambo la mwisho nikukaribishe kwenye semina. Sio la mwisho kwa maana nikimaliza naondoka hapana, bado neno. Nikukaribishe kwenye, huenda unakosaga semina, wewe ukisikia semina wewe unakaa hujagi semina. Hupendi, yani unakaa tu nyumbani na ukiulizwa umeenda wapi, hujaenda popote, umefumua butu la huku kamalizia la huku, hujaenda popote. Kwa hiyo nikukaribishe kwenye semina. Mwambie mwenzako karibu kwenye semina. Mtikise na kipapato, mwambie nisikukose jioni. Haleluya. Kwa hiyo tualike watu wote, hata kama sio Waluteri, sio Wakristo, hii ni semina ya watu wote. Kwa karibu sana, tushirikiane, kuna kitu Bwana ametupa. Labda nikuambie hivi, inawezekana huoni, lakini kuna vitu Mungu ametusemesha siku nyingi. Tunahitaji ukombozi kwenye eneo la kwetu. Na moja, kuna watu wamewahi kufanikiwa kwenye eneo la kwetu sana, alafu wakarudishwa nyuma, wamerudi nyumbani, na wengine wanakunywa pombe za kienyeji huku nyumbani. Waliwahi kufanikiwa sana, waliwahi kusafiri kupeleka mizigo mjini, lakini leo wako nyumbani. Ni rahisi kuwanyoshea vidole, lakini kuna madhabahu inawavuta nyuma. Wengine wamevutwa nyuma kielimu. Wengine waliwahi kutokea hapa, nakumbuka mwaka 2000 na 2000 kwenda 2002 kumewahi kutokea wimbi la uamsho mkubwa sana eneo la kwetu, na watu wakainuka wakawa na utumishi mkubwa hapa, tukiwepo sisi. Lakini hawa watu ukiwatafuta leo wamerudi nyuma kabisa. Mungu aliniambia tumekuja kuinua kazi ya Mungu kwa upya kabisa. Kwa hiyo watatokea wahubiri wakubwa hapa usharika wa Shume. Lakini pia waliorudishwa nyuma kiuchumi watakwenda kurejeshewa kwa jina la Yesu Kristo.
Ukombozi wa kila mtu. Wako watoto wenu tuko mjini, wengine wako mjini lakini wana maisha mabaya kuliko unavyofikiri. Na wamekaa tu relax. Wako watu wako mjini wanalewa pombe, wanaharibika, tabia mbaya, wanaoa, wanaacha, wako mjini.
Wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mambo makubwa Bwana atayafanya hapa kwenye usharika wa nyumbani. Kwa hiyo usikose. Mwambie mwenzako usikose. Mwambie kwa kipare usikose. Kitabu cha Marko Mtakatifu. Na tuzungumze kidogo tu ili tukajiandae kwa ajili ya Bwana asifiwe. Najua kuna watu wameacha ninasoma. Wameitikia jumuiya ya Safina katika jina la Yesu nasoma. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, inuka, anakuita. Inuka, jipe moyo, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Biblia inatupa habari ya baba mmoja aliyewahi kupata umaarufu kwenye eneo la Yeriko. Na nilipokuwa naandaa ujumbe, nilijifunza kitu. Kumbe si mambo mema tu yanaweza kukupa umaarufu, hata tatizo lako laweza kukupa umaarufu. Hata shida yako, hata hali yako, hata umasikini wako unaweza kukupa kujulikana. Kwa hiyo alipata kujulikana eneo la Yeriko, si kwa sababu ya cheo, si kwa sababu ya kabila, bali kwa sababu ya tatizo la macho. Watu wakamfahamu, na kama zilikuwepo toyo au pikipiki miaka hiyo, uwe na uhakika kilitokea kituo cha watu wa pikipiki kwamba kanishushe kwa yule mzee ambaye haoni. Tatizo likampa kujulikana, yakawa ni maisha yake, lakini tatizo likampa umasikini. Bwana asifiwe. Hali yake ikampa umasikini, ikampa kuto kuthaminika, kuto kuonekana. Hata taarifa ya ujio wa Yesu walipewa wengine, lakini hakupewa kwa sababu ya hali yake. Na ndio maana nawaombeaga Wakristo mara nyingi, si tu wawe na Kristo, lakini wafanikiwe kiuchumi pia. Bwana asifiwe. Hali yake ya umasikini na hali yake ya upofu ilifanya akose taarifa za uwepo wa Yesu pale Yeriko. Walipashana taarifa watu wengine kwamba leo Yesu yupo Yeriko, leo Yesu yupo, lakini yeye hakuambiwa. Ukiwa masikini kuna taarifa hutazipata. Hata kwenye vitongoji vyetu tunajua. Ukiwa masikini, hata ikitokea harusi unaweza ukasikia tu harufu ya pilau. Unabaki kuuliza, Mkwanda yuko? Unaambia ni Rose hataolewa. Jamani, waambie, wakuambie utatoa nini wewe? Kwa hiyo kwa sababu ya umasikini kuna vitu utarukwa. Kuna taarifa utapewa. Ukiwa masikini hata watu wa ukoo wanaweza kukuacha. Wanaweza wakaulizwa wengine wanakunywa soda gani, wewe ukaachwa tu, utakunywa inayobaki. Wenzako wanauliza, ngoshi soda ni kakoka. Wewe unarukwa kwa sababu una nini wewe? Unaweza ukapewa kazi ya kuchanja kuni. Hebu tusaidie kuchanja kuni pale nje. Au kusugua masufuria pale nje. Na unafurahi kabisa, yani. Kwa hiyo alidharaulika kwa sababu ya hali yake. Lakini ashukuriwe Yesu asiye na ubaguzi. Anawapenda hata waliotengwa, hata walioachwa. Watu wakikutema mate, Yesu anakukumbatia, anakuambia njoo mwanangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mguse mwenzako mwambie Yesu ni kiboko. Mwambie Yesu hana ubaguzi. Haleluya. Mwambie hata kama una meno Yesu atakupa nyama. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Yesu akawa anapita Yeriko. Watu wengi wanamfuata nyuma, mamia ya watu wanamfuata wakiamini katika Yesu kuna uponyaji, wakiamini kwa Yesu kuna Jibu, watu wengi wamemfuata. Ghafla akiwa ameketi pale Yeriko, akasikia hali ya tofauti na jana, akasikia kelele za tofauti na jana. Mwambie mwenzako leo sio kama jana. Mwambie leo ni tofauti Bwana. Mwambie kaa kwa pozi la leo. Mbona umekaa umehuzunika, unasema ile duka sijui inapita wapi? Yuko Yesu atakusaidia. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe umekaa hapo una maumivu, unasema roho ya vya meno ya mbele yoshea za shia. Yuko Yesu atarekebisha mambo kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akawa anapita, akasikia hali ya tofauti na jana. Kwanza akasikia watu wanaoongea wengi tofauti na jana. Akasema leo Yeriko kuna nini? Kuna mbwai. Viti kuna mbwai. Aha, hapa si ndio Yeriko? Kana mwacha. Lakini baba mmoja wa kutoka Kidongo akamwambia mzee Bartimayo, sikiliza, yule Yesu mtenda miujiza yuko hapa Viti leo. Yule kiboko wa wachawi yuko Viti leo. Yule mpindua meza yuko hapa. Yule mponyaji yuko. Akasema aha, kama Yesu yuko leo, nina uhakika nimekuja na papasa njia, nitaondoka na tembea vizuri. Nimekuja nina huzuni, nitaondoka na furaha. Nimekuja nina msiba, msiba wangu utaondoka, maana yuko kiboko wa mambo yote. Akajikusanya, mama zako akajikusanya, akasema macho sina, sioni, lakini mdomo na sauti vipo. Akapiga kelele. Bila shaka alikuwa Msambaa yule baba. Maana Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wengi wakamkemea ili anyamaze, ili atulie. Ni kama anamwambia mzee, ibada hii haikuhusu, utaharibu utaratibu, wewe nyamaza. Ni kama anamwambia tulia, jambo lako talishughulikia kwenye jumuiya ya Yerusalemu. Akasema potelea makande na maharage, siwezi kulisubiria kwenye jumuiya. Namtaka Yesu leo, namtaka Yesu leo, namtaka Yesu leo, namtaka Yesu leo. Mwambie mwenzako namtaka Yesu leo. Wataka nikutendeni? Umetoka ulikotoka, umetoka huko, umekuja hapa kanisani, wataka nikutendee nini? Muulize mwenzako, wataka utendewe nini? Maana huenda amekaa hapo anashangaa misuka ya wenzake tu, michuo, Kilimanjaro. Muulize tena, wataka utendewe nini? Au huenda amekaa hapo anawaza mbuzi wake, hawazo wewe mbuzi wangu kujakaya. Yeah, tuko kwenye ibada, wataka utendewe. Yesu akamuuliza yule baba, hakupoteza muda, akasema Bwana Yesu asifiwe. Wako watu Baba atakwenda kuwatendea jambo kwenye ibada hii. Wako watu Mungu atajibu maswali yao kwenye ibada hii. Wako watu watajibiwa maswali yao kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tujifunze mambo machache hapa kwa huyu mzee Bartimayo. Jambo la kwanza, Bartimayo hakukubali kunyamazishwa. Mwambie mwenzako usikubali kunyamazishwa. Yawe ni maisha ya kiroho au ni maisha ya kimwili kawaida, lazima utakutana na wanyamazishaji, wakatisha tamaa, wavunja moyo. Na kwa bahati mbaya, wavunja moyo wengi utawakuta makanisani. Unaweza ukaenda sokoni ukatiwa moyo, lakini kanisani usimpate kukutia.
Gani namvunja? Bwana asifiwe. Kwa usikubali kunyamazishwa kwa namna yote. Jambo la kwanza, linda sana zile sauti zinakuja kwenye mawazo yako. Kama ni jambo unalolifanya mbele za Bwana, unaweza ukapata kunyamazishwa na mawazo yako na hisia zako, zikakwambia huwezi, huwezi, huwezi. Usikubali kunyamazishwa. Sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Lakini pia unaweza ukanyamazishwa na watu, mwanadamu. Mambo zako mwanadamu, nguze mwambie mwanadamu wewe. Na siku za leo tuna uhaba wa watu wanaotia moyo, na wengi watakao kutia moyo utakuta ni wale wanaokutia moyo kinafiki. Tihangwe, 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 ukigeuka oh. Haja kutia moyo. Watia moyo ni wachache sana kuliko wavunja. Mgeukie mwenzako mwambie usinivunje moyo basi. Mwambie hebu niache nisonge mbele basi. Wengi hawapendi hata maendeleo ya watu. Wakiona umepiga bati wanakushangilia, hey, jipambana yangu. Lakini wakikaa kwenye vikao vyao wanakutengenezea majungu. Nataka nikuambie usivunjike moyo, hata wakiongea usiku na mchana, songa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie mwenzako songa mbele. Kaka zako unanisikiliza hapo, huenda ulikuwa unaimba kwaya sijui ya kesheni ya ukombozi au kwaya ya, huenda ulikuwa unaimba, lakini kimeinuka kitu leo umekaa hapo, mbona huimbi? Tumishi, moyo wako, moyo umefanyaje? Yaani hujui ile kwaya ina mdomo. Muulize mwenzako, wewe una mdomo? Umekaa umeacha kazi ya Bwana kwa ajili ya maneno ya watu. Mwambie mwenzako songa mbele. Wanadamu wanaongea, ukifanya mema wataongea, ukifanya mabaya wataongea. Mwanadamu amepewa kuongea. Mwanadamu anaweza kusengenya maiti. Mwambie mwenzako huyo ni kiumbe anaitwa mwanadamu. Anaweza kaenda kuzika na ukakuta anasengenya maiti, yani afie vibaya. Hazugaenesha. Amenyamazishwa. Na huenda hata kwenye semina hii hauko kwenye timu ya wahudumu wa semina. Ulikuwa mhudumu wa miaka mingi, leo umekaa, mbona hujajiunga na waombaji? Kwai moyo wangu una sungu. Mimi mtoto wenu ningekubali kunyamazishwa na watu nisingehubiri leo. Nilikutana na vingunge wakaninyamazisha, wakaniambia kutumika sio lele mama. Mimi nakumbuka nilipokuwa naoa nilikutana na watu kuoa, kuoa ni msala mwingine wewe. Hey. Wanawake wa siku hizi hey, ni pasua kichwa. Haya, tushirikiane nyie ndugu zangu, hebu niangalieni vizuri. Nimeoa na watoto, nimepasuliwa kichwa. Nauliza, nimepasuliwa kichwa? Barua kwa mchungaji yahusu kujiuzuru. Hebu muulize mwenzako, hajiuzuru mtu hapa. Ukienda kwenye kwaya maneno hayaishi. Usiache kazi ya Mungu kwa ajili ya maneno. Kwa taarifa yako, hata ulipoacha wanaongea. Kwa hiyo songa mbele.
Imani.
Wengi wanaingia makanisani hawana imani. Ana bahasha ya ahadi na ya sijui kitu gani, hana imani. Kitakachokupa majibu ya maswali yako ni bahasha inaitwa imani. Ni mbea wa kitongoji. Nikuta dada mmoja anamwambia mwenzake, siwezi kaa na kitu, siwezi kaa na kitu mimi, kinanikereketa. Yaani akipata jambo litaenda jumuiya zote. Mwambie mwenzako hilo ni vazi.
Ni vazi.
Huenda vazi lako ni ushirikina, ni uchawi. Viti hakuna wachawi, si ndio? Hakuna wachawi viti eh? Wapo wachawi, wapunge mkono. Tunaomba mpunge mchungaji waone, mkapewe mkono wa baraka na mchungaji. Kwani ampendi tuwatambulishe jamani wachawi? Hilo ni vazi. Wenda vazi lako ni uzinzi. Umekaa hapo unasikiliza na masikio yako yote mawili, lakini umeshikilia mke wa mtu, umemkamata. Na tukihubiri hivi nalo tazama, sema baba, sema baba, sema baba tupone. Mtikise mwenzako mwambie pona.
Pona.
Na wewe hata huyo mke wa mtu uliyemshikilia yuko ibadani na yeye. Kwa unamcheki tu kwa pembeni namna hiyo. Au umekamata mume wa mtu, umemkamata, umemkamua mpaka ameishiwa, hatunzi watoto wake kwa sababu yako. Umemkamata mpaka dakika ya mwisho, umembana pumzi. Na wewe mwache mume wa mtu. Oh. Nani atanipa hela ya kusuka? Hilo ni vazi. Mwache mume wa mtu aende kwa mke wake. Mwache aende kwa watoto wake.
Amen.
Wewe Farao, mwache mtumishi wa Bwana aende. Wewe na watoto wake unakula mchunga, wewe unakula maini. Yatakutokea puani hayo maini. Watoto wake hawavai, wewe unashona kila siku. Mke wake hasuki, wewe unasuka kila siku.
Amen.
Hayo machozi hayatakuacha salama.
Toboa, toboa, toboa.
Hilo ni vazi. Bartimayo alipoitwa na Yesu alitupa vazi akaruka akaenda. Maana yake, maana ya kutupa vazi si kwamba aliliweka kulirudia, aliliambia vazi langu sikutaki tena. Wamza kutupa vazi. Wametupa vazi.
Tupa vazi.
Wiki hii
Toboa.
ndio utajua hili ndilo neno la Bwana. Maana utaendelea na tabia yako na umeambiwa. Kuna watu ukiwaambia wai, mwana ngati wai. Acha. Mungu anaongea kupitia watu. Bwana asifiwe sana. Kama umekamata mume wa mtu, mke wa mtu, acha. Na unakuta mwingine ni binti kabisa, na amekamata mume wa, anaambiwa muache. Kidogo aishone nani.
Alafu naye anaomba Mungu, Mungu naomba unipe wa kufanana na mimi. Wewe kama ni pick up utapewa pick up yako mwenyewe. Napewa mateso hivyo hivyo kama ulivyotesa familia ya mtu. Mwingine vazi lake huenda ni wizi, ni vazi. Na mwingine anamuibia mpaka Mungu fungu la kumi. Mwingine vazi lake ni majungu, kupika majungu. Mnapanga mambo hapa, wanaitikia amina mchungaji, amina. Akitoka je, uwai uzamuivamu ishi haja uwai si avyo hata gwa. Nifunga, tutakutana baadaye. Tusimame. Yeah. Tutakuwa na wakati mzuri sana mchana na jioni. Bwana asifiwe. Lakini ninachokiamini, kama ambavyo Yesu alimsaidia Bartimayo kutoka kando ya njia, akarejesha heshima, atarejesha heshima ya mtu mahali hapa. Atarejesha heshima ya ndoa ya mtu kwa jina la Yesu. Atarejesha ustawi wa huduma ya mtu kwa jina la Yesu. Atarejesha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Weka mikono kifuani namna hii na umwamini Mungu kabisa kwamba yuko hapa. Kuna vitu vingi Mungu ametusemesha kwa habari ya hapa kwetu. Hapa kwetu. Lakini kitu kimoja wapo ambacho Mungu ametusemesha ambacho anataka tufanyie kazi ni kuwarudishia watu nguvu ya utumishi walionyang'anywa. Na Mungu akasema walikuwepo waombaji wazuri wamenyang'anywa nguvu ya maombi, wamebaki kawaida kabisa. Na Mungu atarejesha ule uamsho tena. Funga macho yako. Baba, asante kwa ajili ya saa hii. Ninajua yuko baba, yuko mama, yuko dada umemkusudia. Hilo sina mashaka nalo, najua kuna familia umeikusudia kuitoa kando ya njia. Kuna mtu umekusudia kumtoa mikononi mwa mizimu, mwa mapepo, mwa wachawi. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyekamatwa na nguvu za giza, iwe mizimu, uchawi, mapepo, majini, ninavyozungumza sasa, huyo mtu ni lazima aachiliwe, kwa sababu neema yake ni kubwa sana mbele. Kwa jina la Yesu Kristo, hizo nguvu za giza ndani ya watu, roho ya magonjwa ndani ya watu, toka! Achia huyo mama, achia huyo binti, achia huyo mtoto, achia huyo kijana. Adui, ninakuamuru sasa, mapepo yote ndani ya huyo mtu yaliyoharibu maisha yake yaliyokusudiwa, hiyo roho ya giza iliyoachiliwa ndani yake inayoharibu hatua zake, na wengine hata wameenda mjini, madhabahu za kwao zimewaambia rudi kijijini, zimewazuia kufanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo, kila madhabahu toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, haraka! Mwachie huyo mtu,